الله. الحمد لله الذي أمرنا بطاعته ونهانا عن معصيته، وعد الصالحين بجنته ومستقر رحمته، وتواعد العصاة بدار نقمته وزوال نعمته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، السيد المطاع، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إلى خير أمة وأتباع. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته وأتباعه الأبرار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا رحمكم الله بأن سرعة انقضاء الأيام والشهور والأعوام ظاهرة لا ينكرها عاقل ولا يجهدها إلا معاند مكبر. قال الله تعالى في محكم تنزيل بعد العياذ به من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye alituamrisha kunako kumtii na akatuonya akatukataza kunako kumwasi, yeye ambaye aliahidi wale wote watakaotenda mema wakatekeleza amri zake ipasavyo wakaacha alichowakataza, akawaahidi kuwa rehma zake na neema zake duniani zitawathibitikia na kesho siku ya mwisho pepo itakuwa ndiyo mafikio yao. Allah tukuomba tujalie tuwe miongoni mwa hao, Allahumma amin. Akatahadharisha na kuonya wale wote watakaokiuka kunako sheria yake wakatekeleza alichowakataza wakashindwa kufanya yale aliyoamrisha, kwamba neema zake kwao duniani zitaondokea na kesho siku ya mwisho moto wa jahannam utakuwa ndio mafikio yao. Hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye mpweke ni muumba na vyote vilivyobaki, sawa tunaviona hatuvioni, tunavijua hatuvijui, ni viumbe. Na Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mja wake na ni mtume wake kwa umma huyu. Ya Rabbi, na kuomba azipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yena halize na swahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako watakaokuwa tayari kufata nyayo na mwenendo wa mtume huyu hadi siku ya mwisho. Mola wetu tunakuomba tujalie ya Rabbal alamin, nasi tuwe miongoni mwa kundi hilo, Allahumma amin. Ndugu zangu, nakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja apambane na nafsi yake, amche Mwenyezi Mungu, kwani ukitazama masiku yanavyoondoka, wiki na katika, mwezi unakatika, mwaka unakatika, halipingi hilo isipokuwa mtu mkaidi na mjeuri. Lakini mwenye akili timamu anayaona hayo, na kadiri masiku yanamiminika ndivyo anavyokwenda na sehemu ya uhai wetu, ishara ya kwamba sote tunakurubia kuiaga dunia. Ametuhusia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani. Allah anasema, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na kamwe isitokei mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu. Tunamwomba Allah atujalie sote pindi wamoja miongoni mwetu watafikia mwisho wa uhai wao, ya Rabbi, tunakuomba uwape taufiki, uwafishe ili hali ni Waislamu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi abi wa ummi, ambaye ni mzazi, kila alichojua kheri alituhimiza kwacho kupitia maswahaba na akakitekeleza ili waigie na tuigie kwake, na kila alichojua ni shari mtume alituonya na akajitenga nacho mbali ili tuweze kumwigia yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha ndani ya Qur'ani kwenye aya nyingi kwamba tukitaka tufaulu, hasa zama zile tunazodiriki za fitna, ni pale ambapo tutamuigia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndiyo tutafaulu ukweli wa kufaulu.
Na Allah akatuonesha kwamba tukitaka tuyapate mapenzi yake Allah, na ni kitu ambacho kila Muislamu mwenye kujitambua anakililia, apate radhi zake Allah, apate mapenzi yake Allah. Mwenyezi Mungu akatuonesha kwamba njia pekee ni pale ambapo tutamfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema ndani ya Qur'an, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allaha war rasul fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu anaambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie Waislamu ikiwa kweli wanampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi wakuigie wewe mtume. Wakifanya hivyo, yuhibbukumullah, Allah atawapenda, na Allah akishawapenda, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawafutia madhambi yao, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa kusamehe. Kisha akasema waambie tena Muhammad, atiu Allah wa rasul, wakutii wewe Muhammad na wanitii mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in tawallaw, ikiwa kama watakiuka wakapinga wakakataa kukutii wakakataa kunitii, waelewe ya kwamba mimi Allah sipendi wagararizi, sipendi wakaidi, sipendi makafiri. Ndugu zangu Waislamu, ukisoma Qur'ani kwa malengo ya kuelewa, utakuta kuna silaha kubwa ndani ya Qur'ani. Ni silaha ndogo sana, lakini nzito, sio kila mtu anayeweza kuibeba, lakini Allah akikujalia ukaibeba silaha hiyo ndogo sana, ukaweza kuibeba, wallahi utaishi maisha yako mazuri duniani. Allah atujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa mashujaa wale ambao wakiwajaribu wanakuwa na subira na wanaweza kuitekeleza silaha hiyo. Allah ndani ya Qur'ani ameitaja kwenye sehemu zaidi ya 90 katika aya tofauti, nayo si nyingine ni silaha ya subira. Ndugu zangu Waislamu, subira ni silaha kubwa ambayo ukiwa na subira utafaulu duniani na akhera. Na Allah ndani ya Qur'ani katika sehemu alizoitaja subira, kuna aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wake watakaokuwa na subira, watakaosubiri, na kuna aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi watakaokuwa na subira kuwa atawalipa malipo yaliyokuwa kubwa, na kuna aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameonesha matokeo na faida walizozichuma wale ambao waliopata subira. Yatosha tu maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani aliposema fasbir sabran jamila, unapoguswa na lolote zidisha subira iliyokuwa bora, subira ambayo haikupelekei kukata tamaa. Wakatuhusia waja wema waliotangulia wakasema, idha raaita albatila yatahadda, pindi ambapo utaona batil inazagaa kwa kasi kama vile hakuna haki, fasbir sabran jamila, zidisha subira. Allah subhanahu wa ta'ala atajua atakachokifanya. Na utakapoona pato lako linapunguka, ufakiri unakuingia, hali ngumu inakuingia, pamoja na kufanya sababu za kutoka emo, fasbir sabran jamila, zidisha subira. Na ikitokea pia wakawepo wale ambao watakuchukia, wakakupiga vita, wakaweka vizingiti kwenye njia yako, wakatafuta kukuchafua na kukuvulia heshima, wakatafuta kukufukuzisha kazini, fasbir sabran jamila, zidisha subira. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ambaye ndiyo kiigizo kwenye hayo. Tuko ndani ya mwezi wa tatu wa Kiislamu, mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao kwa kila aliyokaa kwenye madarasa, kwa kila aliyopewa sehemu ya elimu anayajua yaliyomkuta mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na subira aliyoifanya. Hebu tuyaangazie machache miongoni mwa yale. Sakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Makkah, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akazaliwa Maka, kaishi Maka, kakulia Maka, mji wake na anaupenda kama desturi ya kila binadamu anavyopenda kwao. Mtume amekulia Maka, lakini alipoupata Uislamu na akapewa amri na Allah utangaze Uislamu, ndugu zake wa karibu, kabila lake, Baadhi yake baba zake walimpiga vita mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, lakini pamoja na hapo mtume alizidisha subira na hakuacha. Ameishi mtume wetu Makka, hali kamwia ngumu ya kimaisha, mtume mpaka akafanya kazi ya kuchunga kondoo na mbuzi kwa kulipwa pesa ndogo ambazo hazikizi mahitaji yake, lakini pamoja na hivyo alizidisha subira. Bali sio hilo tu, hata mwishoni wa uhai wake, ana miaka zaidi ya 60, anamfisha mwanaye wa mwisho mdogo, mwanaye wa kiume Ibrahim, anakufa akiwa na miaka 2. Mtume kama binadamu, machozi yanatoka ndani ya macho, nafsi yake inahuzunika. Pamoja na hayo anayasema mtume akiwaambia maswahaba na familia yake kwamba hakika kututoka Ibrahimu nafsi zinahuzunika, lakini hatutotamka isipokuwa yale yanamridhisha Allah. Mtume anapangusa machozi na akisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Mungu na kwake Mwenyezi Mungu tutarejea. Mtume alizidisha subra, ameishi Maka akiwa na ngao mbili kubwa katika mji wa Maka, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ngao ya kwanza mke wake mama yetu Khadija, ambaye alikuwa ni mama Mungu amemruzuku na uwezo, anawatumikisha wengi miongoni mwa vijana bila kujali dini yao. Waliokopa kumuuzi mtume kwa sababu wakajua wakimuuzi watakosa kazi kwa mke wake. Lakini alipofishwa Khadija, na baada ya miezi miwili akafishwa pia ngao yake ya pili, amu yake Abu Talib, mwaka ambao unajulikana katika dini Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mauzi ya Makureshi yalizidi kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, lakini alizidisha subira. Hawakutosheka na hayo, walifanya kikao Makureshi, wakasema huyu kijana hataki kusikia, tumuue. Matokeo walikusanya vijana ambao wanaonekana wana nguvu, wamekaza kutoka makabila yote yaliyokuwa Maka, vijana ambao idadi yao inafikia 50, wakaenda kumtinga mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwake alipolala, kwa malengo akichomoka hata asubuhi waweze kumfanyia kibaya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anafanya anachokitaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumtoa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aliwateremshia wote usingizi, wakajikuta wote wamelala usingizi wa fofofo, hakuna hata mmoja anajitambua. Na mtume akatoka ndani anakwenda, na kwa kuwaachia ishara kuwa alipita, alichukua mchanga baadhi yao akawawekea kwenye vichwa vyao, kisha akaondoka zake akaenda. Na haya Mwenyezi Mungu ameyathibitisha ndani ya Qur'ani katika suratu Yasin, baada liyadhi bihi minashaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faakhshaynahum fahum la yubsirun, tuliweka mbele yao ukingo na tukaweka nyuma yao ukingo, tukawafunika ukweli wa kuwafunika, hawakuweza kumuona Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaondoka akaenda akampitua Abubakri, wakaenda wakafichama pangoni. Wamekaa pangoni siku tatu, Makureshi hawakuchoka, wakawatuma vijana na tangazo, atakayeleta Muhammad na Abubakari wakiwa hai au akaja na kichwa cha mmoja wapo, ili hali tu tuwe na uhakika aliwaona amewafanyia kibaya, tutamlipa ngamia 100. Vijana wanahitaji mali. Vijana wakaanza kumsakata Mtume. Walipofika kwenye pango, Mtume yuko ndani ya pango, yuko pamoja na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Vijana wanabishana pale, Allah ukiwa naye na Allah akataka kukunusuru, hauwezi kufikiwa na chochote katika yale wanayotaka binadamu. Abu Bakari anatetemeka, lakini Mtume ametulia. Abu Bakari anatetemeka. Allah subhanahu wa ta'ala anafanya sababu, vijana wanageuza, wanakwenda baada ya kubishana kwamba hapa hapawezi kuwa binadamu. Abu Bakri Siddiq radhiyallahu anhu alipoona wanakwenda, anamwambia ya Rasulullah, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, lau anna ahadahum nadhara min tahti qadamaihi la raana, laiti mmoja wao vijana wale kama angeinama chini akatutizama sawa na upeo wa miguu yao angetuona. Mtume anamjibia Abu Bakr, anambia ya Abu Bakr, ma dhannuka ya Abu Bakr, Abu Bakr, fikra yako iko wapi?
Unazania nini Abu Bakri? Ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma la tahzan inna Allaha maana. Dhana yako iko wapi? Hapa tuko wawili, mimi na wewe, lakini Allah ni watatu wetu. Usihuzunike wala kuokopa. Allah, Allah, inna Allaha maana, kwa hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na sisi. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, baada ya Mtume kumwambia hayo, Abu Bakri akawa ametulia. Baada ya hapo siku tatu zimekatika, Mtume anamwambia Abu Bakri tuondoke. Wanatoka Mtume na Abu Bakri wakiwa wawili Makkah al-Mukarrama, wakielekea katika mji wa Madinati Munawwara, mbali zama hizo kutoka Maka kufika Madina, kati ya siku 9 mpaka siku 11. Mtume na Abubakari wanapita kwenye njia za vichochoroni, wako wanakwenda, wanafika njiani, wanamuona kijana katika vijana wa Kikureishi ambaye hakuwa hata Muislamu, Suraqatu ibnu Malik. Huyu akiwa yuko na kipanga, akiwa yuko na mkuki, anamuona Muhammad na Abubakar, anasema tayari ngamia 100 nazipata. Anasogea, yuko juu ya farasi yake. Zama hizo farasi ndiyo kama gari ya vita. Abubakari anamtizama mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na kijana huyu anakuja kasi. Abubakar anainua sauti anasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, wallahi laqad iqtaraba minna, na hapa kwa jina la Allah, huyu kijana anatufikiria atatufanyia kibaya. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam biabi wa ummi, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akatabasamu. Baada ya kutabasamu akamwambia kwa mara ya pili Abubakar, akamwambia ma dhannuka ya Abubakar bithnain Allahu thalithuhuma la tahzan inna Allaha maana. Abubakri, wewe unafikiria nini? Mimi ni mtume wa Allah, nayoyafanya nayafanya kwa amri wa Allah. Tuko wawili, lakini Allah ni watatu wetu. Usihuzunike, usiokopi, usitetemeki, hakika tuko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Abubakri baada ya kuambiwa hivyo, kwa kuwa anamtii mtume akakaa kimya. Abubakri kijana anasogea kwa kasi, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anamtazama kijana, anamsubiri kijana, anasogea, anakaribia kumfikia mtume. Allah subhanahu wa ta'ala faalu lima yurid, anafanya anachokitaka na akiamrisha Mwenyezi Mungu kiumbe chochote, hata ardhi Allah akiamrisha, wallahi ni kun fayakun. Allah anaitoa amri, kijana anajikuta farasi yake miguu ya mbele inadumbukia kwenye ardhi, alafu anajikuta yeye ameanguka, anaanguka kwenye vumbi, anainuka. Mtume anamtazama kijana, anakokota farasi yake, anaitoa, anaisogeza mbele, anachukua kipanga chake, anachukua mkuki wake. Nafsi haimkubali kumwacha Muhammad kwa sababu anatafuta mali, anatafuta pesa hii. Wallah, Allah alituumba anatujua, watuhibuna almala hubban jamma. Anapanda kwenye farasi yake kwa mara ya pili, Mtume amekwenda na Abubakar anafika mbele, huyu bwana anakuja tena kasi. Alifanya hivyo mara tatu, kila akikurubia kumsogelea Mtume, ngamia miguu yake inaingia kwenye ardhi, anaanguka mpaka tu ya tatu akatambua na akaelewa kwamba sina uwezo kuweza kumfikia huyu bwana. Akamwambia, ya nabii Allah, wewe mtume wa Allah, atini al-aman, na kuomba nipe usalama. Ulikuwa ni usulubu zama zile wanatumia Waarabu, mtu akiomba hata amani au usalama, mtu akipigwa vita akikimbilia hata kwa mzee fulani Maka, mzee akisema mimi huyu nimempa amani, nimempa usalama, hakuna mwingine atarudia kumuuzi. Kwa hiyo huyu akalitumia kumwambia Muhammad, nipe amani, kwa maana aliokopa, akaona hapa ninaweza hata nikaangamia. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bi abi wa ummi, huyu ndio mzazi, ametufunza mengi. Mtume akamwonea huruma, akamwambia mimi sina shida na wewe, rejea tulipotoka. Huyu akamwambia ya nabii Allah, mimi nataka pesa, nipe ishara ya kitu chochote, nikifika Maka niwaambie kama nimekuona, nimeshindwa tu kukusogelea kukufanyia kibaya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abubakari, tizama utakachompa utakachomwandikia. Abubakari akatekeleza. Kisha baada ya kutekeleza, huyu bwana anataka kwenda, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anamuita kwa jina, ambaye Suraka, anaitwa we Suraka. Huyu bwana alikuwa anaitwa Suraka tul Malik. We Suraka, kaifa bika idha labista suwarai Kisra. Suraka, kaifa bika, unaonaje miaka inayokuja, siku ambayo mimi Muhammad na jeshi langu tutakapoangusha ufalme wa Furs, ufalme wa Furs, Pays de Perse, Irani ya leo na zingine, siku ambayo tutaangusha ufalme ule, tukamteka mfalme ule Kisra, tukamuangamiza, tukamnyang'anya vikomo vyake vya dhahabu, alafu tukakupa ukavivaa wewe, tena wakati huyo ukiwa wewe ni katika jeshi langu mimi. Kaifa bika ya Suraka, utajisikia aje? Suraka anamtizama Muhammad, anamcheka, anamwambia wewe, nadhani labda ni ukweli wanayosema wazee Maka, wewe sio mzima kiakili. Leo uko unakimbia, hauna hata jeshi inakulinda, uko wewe na Abubakar, unafikiria kama una uwezo wa siku moja kuweza kuangusha jeshi na ufalme wa Furs. Zama zile ufalme wa Furs, ndugu zangu Waislamu, palikuwa daula mbili ndio kubwa kama zilivyokuwa leo unapotaja Marekani na Russia. Zama zile ilikuwa ni Rome, Empire Romain pamoja na Pays de Perse. Hizo nchi mbili ilikuwa ndio tishio. Sasa huyu anamwambia oh, mbona kimbia leo, alafu unasema utaangusha huyo ufalme. Akamcheka Mtume akamwacha, akawa amekwenda. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaendelea. Lakini kabla sijafika huku, huyu bwana Allah anafanya anayoyataka. Miaka ilikwenda, Mtume amefika Madina, Mtume amepigana vita nyingi, Mtume amekufa, ametawala Abubakar Siddiq miaka yake, amefishwa Abubakri, ametawala Umar ibn Khattab radhiyallahu an. Na kwenye utawala wa Umar ibn Khattab radhiyallahu an, jeshi alilotuma Umar, Allah akalipa uwezo likauvunja ufalme wa Kisra ambaye ni ufalme wa Furs, na wakamuua mfalme wa mwisho Yazdajird, na wakateka baadhi ya mabinti zake na wakaleta Madina kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, na baadhi ya ngawira na mali nyingi ikiwemo na vile vikomo viwili. Na wakati wa Umar anawagawia Waislamu msikitini, anayakumbuka haya yanafanyika wakati wa hijra, na Surakatul Malik umri umekwenda, lakini Muislamu anamuita mbele ya watu msikitini, anamwambia Suraka taala, hawa ndiyo viongozi waadilifu. Anatii amri ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamuita Suraka mbele ya wengine wote wako pale, anampa vile vikomo viwili. Suraka analia, anaikogota picha miaka hiyo na maneno ya kebei aliyomjibia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anatamani kama mtume angelikuwa basi amwombe msamaha, lakini alikuwezekana. Huyu ndiyo mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ameendelea, amefika Madina, ameshiriki kwenye vita vya kwanza, amekuja kumpiga vita Makureshi, vita vya Badri, wakiwa 314 Waislamu na Makureshi 1000, lakini hali ngumu, na Waislamu walienda Badri wa kujiandaa, njaa nyingi. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa njaa iliyompiga mtume alichukua mawe akafunga kwenye tumbo lake ili tumbo likaze, kwa sababu alikuwa anatetemeka kwa njaa. Fasabara sabran jamila, akavumilia subira iliyokuwa kubwa, labda maisha ya wengi wanayapata leo hakuyapata mtume wala maswahaba wake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na baada ya kutoka kwenye vita vya Badr, Mtume anarudia Madina. Zinapita siku chache, wanakufa katika watoto wake mabinti wake watatu, mmoja baada ya mwingine. Mwenyewe anasimama, mtume anamkosha binti yake, anamvika sanda, anamzika. Watatu walikufa wanafuatana kwenye uhai wa mtume wetu Muhammadin. Na pamoja na hivyo, fasabara, Sabran jamila, Mtume akazidisha subira iliyokuwa kubwa ambayo binafsi siwezi na najua wengi katika Waislamu hawawezi. Unapokuwa umehamia katika mji uko mpya, alafu mji kwa kupokea kwa mtihani kama huyo, ukafisha watoto watatu, kila mtu ana yake anaweza kuyasema, na pengine unaweza kufikia kusema kwamba labda wametendwa, wamerogwa, na pengine unaweza kufikia kwa kukimbia mji ukahama, lakini Mtume hakuhama, alibakia Madinatul Munawwara. Na baada ya hapo mwaka mmoja baadaye, kwenye mwaka wa tatu mwezi wa 10 wa Shawwali, na kuja vita vya Uhud, Mtume anashiriki pamoja na maswahaba wenzake, wanashindwa vita maswahaba, wanauawa maswahaba 70 macho ya Mtume, na wengine 29 walikufa kwa majeraha ya vita vile kwenye muda wa siku 3, 4, 5 mpaka wiki. Lakini pamoja na hivyo Mtume wetu Muhammad sallama sabara sabran jamila, Mtume alizidisha subira iliyokuwa kubwa. Mtume amemaliza vita, umri umechoka, umri unakwenda, kazi ameifanya ni kubwa, anafikiria amemalizana na ndugu zake Makureshi wa Maka, lakini Mayahudi wa Madina wenyewe wakasema hatukuachi. Walimwandalia Mtume wakampa sumu, hawakutosheka kumpa sumu, walimroga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakutosheka kufanya hivyo, walimchafua na kumtukana kwa yule ambaye Mtume anampenda zaidi kuliko wake zake wote, mama yetu Aisha radhiyallahu anha. Lakini pamoja na hivyo alizidisha subira Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mtume umri umekwenda, miaka 63 inafika, amri ya Allah inamdiriki. Mtume anaumwa, na wakati anaumwa anamwambia Aisha kila saa kwamba anahisi madhara ya sumu aliyokula kwenye ile nyama aliyokaribishiwa na Yahudi. Kabla ya kufa usiku ule wa kuamkia asubuhi ya tarehe 12 ya mwezi wa tatu ya Rabiul Awwal, ambao ndio mwezi huyu aliofishwa mtume wetu Muhammad, kwenye usiku ule kabla ya sala la Isha, Mtume alizirai mara tatu, na kila muda anauliza kama Waislamu wameswali msikitini, kwa sababu anajua umuhimu wa sala. Na wao Aisha anajibia na wengine mle ndani kwamba la ya Rasulullah, hum yantadhiruna, bado wanakusubiri. Alizirai mara tatu, na kila akizindukana alizidisha subira mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na asubuhi ya tarehe 12 mwezi wa tatu mwaka wa 11 wa Kiislamu akawa amefishwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika muda na nyakati zile zile alifika katika mji wa Madinatul Munawwara, tukamkosa mzazi. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, suna ya uhai tunaoishi, matatizo na mitihani ya aina tano, kila mmoja yatamdiriki, ila man rahima rabbi, isipokuwa yule ambaye Allah mwenyewe ataamua kumhurumia. Lakini kila mmoja hii mitihani itamdiriki. Nikikupata, zidisha subira, fanya sababu ya kutoka ndani ya mtihani, alafu uzidi kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kwanza katika mitano, alfakru, hali ngumu ya maisha. Pindi utakuwa bado uko duniani, hali haiwezi kuwa moja miaka yote. Kuna nyakati utahisi kama umebanwa, kama pato haliko sawa. Kuna wakati utaona kwamba mambo hayaendi. Zidisha subira. Ya pili, faktul amal. Yawezekana ukadiriki nyakati ambazo kazi ikasimama, na hasa kama ulikuwa unamtumikia mtu akakwambia kuanzia leo nafunga kwa sababu biashara haiendi. Hataki kujua una mke una watoto unaishi vipi, na inawezekana ulikuwa unatumika mwenyewe, ni kazi yako, lakini ukaona hailipi. Kuna watu wanadiriki hali kama hiyo. Na ya tatu ambayo taka ustaki itakugusa, itanigusa kama ilipotugusa usiku wa jana, faqdul mahbub, utamkosa unayempenda, utafisha, utafikia watu utafisha, ima mkeo, ima mume afishe mke, ima mwanao, ima binti yako, ima rafiki yako. Itafikia tu wakati kipenzi chako utamkosa. Na ya nne, tarakumuduyun. Allah tulinde na tuepushe na hali kama hiyo, kupandiana kwa madeni. Deni ni udhalili, Na ukiwa na deni la mtu, kila ukimwona na ikudai unahisi kama uko dhalili. Pindi uko duniani utadiriki hali kama hiyo, hata nchi zinadaiwa. Tuache si binadamu. Na la mwisho kabisa, al-asqam ay al-amrad, maradhi. Hauwezi kuishi miaka yote ukawa uko tu mzima, utaumwa, utafikia wakati utaumwa, ima magonjwa makubwa au magonjwa kawaida. Likikutokea tu elewa kwamba kila tatizo lolote linakugusa ni lepesi, isipokuwa likija tatizo linakuja kugusa kwenye dini, fa innaha a'dham, hilo ndio linakuwa ni likubwa sana. Tumwombe Allah na mumwombe Allah kama alivyokuwa akimwomba Mtume pale alipokuwa akisema la tajal musibatana fi dini, Mola wetu usijalie matatizo yetu hata siku moja yakawa ndani ya dini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا مصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu, yeye ambaye kwa ukarimu wake alichagua sisi wachache katika wengi aliwajalia kuishi eneo hili la maziwa makuu, akatutunuku neema hii ya Uislamu, na laiti ya kwamba Allah asingetupa Uislamu tungekuwa wenye kupata hasara kama wengine. Sala na amani kutoka kwake zimwendee mwisho wa manabii mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na halizi na swahaba zake kiramu watakatifu na wote watakaofuata nyayo za mtume huyo hadi siku ya mwisho. Mungu tunamuomba atujalie tuwe miongoni mwa kundi hilo. Ndugu zangu Waislamu, namaliza nikikuhusieni bila kuisahau nafsi yangu ya kwamba tushikamane na dini, tuupende Uislamu, tuutendee Uislamu haki. Hakuna kitu tunamiliki cha thamani kama Uislamu. Utu wetu na heshima yetu ni ndani ya dini. Wakati wote tutashikamana na dini, Allah atatuinua utajo na atatuinua heshima, na wakati wote tutatafuta heshima na matukufu kwenye njia zingine kinyume na dini, Allah atatudhalilisha. Barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'il arba'a Abi Bakri wa Umara wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhil al-kafarat wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma alif bayna qulubil mu'minin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatimah. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Wa nas'aluka Allahumma ad-darajat al-ula min al-jannah wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannata al-firdaus al-a'la wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannata al-firdaus al-a'la wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma inna nas'aluka al-jannata al-firdaus al-a'la wa na'udhu bika min an-nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.